Je, nani aliyekufunga mateka mwezi wa saba? Nani aliyekufunga mateka? Nani aliyekufunga mwezi wa nane, wa tisa, wa kumi? Huu mwanangu, tunachomoka. Musa akamwambia Farao, tutatoka na watoto wetu. Nami nataka niombe kwa ajili ya maombi ya mwezi huu wa kumi. Mungu akusaidia kufanikisha kutendea makubwa. Uko tayari kwa ajili ya maombi? Acha niombe, nitamke baraka juu yako. Hata kama ulipata mafundisho ya aina yote ile ya kuvuka malango nini na nini, hapa ninataka nikuombee kwamba Mungu abadilishe historia yako yote, mwezi ukawe wa baraka kwako. Bwana Yesu, ninaleta watu hawa mbele zako. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 10. Ninaomba damu ya Kristo iwahifadhi, iwafunike. Malango haya mwezi wa 10 ni malango yako Baba, naomba ukafanye njia pasipo na njia. Wengine walichukuliwa mateka mwezi wa tisa, wengine walichukuliwa mateka kulingana na elimu na mafundisho ya adui, wengine ya mafrimasoni, wengine Illuminati, wengine mafundisho ya ajabu, mpaka wakasukwasukwa kwenye imani zao. Leo hii kupitia sacrifice, kupitia sadaka, kupitia nguvu ya maombi haya, Baba, mwezi huu wa kumi ukawe baraka juu ya mtu huyu. Ninamfungulia malango ya uzima, akabarikiwe katika jina la Yesu. Chochote kilichokuwa mwiba mwezi wa tisa, wa kumi hakitakuwa mwiba. Wengine ni ndoa, wengine walipitia mambo magumu wanangu, wengine walikuwa wamekamatwa, wamewekwa ndani, wengine wameteseka na uchawi na magonjwa ya ajabu yasiyokuwa na ila. Leo ninavunja hizo laana, ninavunja hizo madhabahu, ninavunja nguvu za giza. Out in the mighty name of Jesus. Mungu, napoomba kwa ajili ya watu hawa wafunguliwe. Wewe mwanandoa ambaye ulikuwa unapatia mambo magumu kwenye ndoa yako, ninakuchomoa kwenye hiyo laana, ninakuchomoa kwenye hizo mateso. Ufunguliwe sasa, ubarikiwe sasa. Damu ya Yesu ikuhifadhi mpaka ushangae. Roho yoyote ambayo ilikuwa imekukamata, imekuweka mateka, familia yako, mke wako, upendo umepungua, hiyo roho yote ninaipiga, ninakuchomoa kwenye vifungo vya mateka. Nani aliyekuweka? Ninakuchomoa, haijalishi alikuweka kwa sadaka au kwa sacrifice au kwa waganga, ninakuchomoa mwezi huu wa kumi, mwanangu, hakutakuwa na mateka ndani yako, utakuwa free. Damu ya Yesu itakufunika, nami ninaita nguvu za Mungu zipite, zipenye ndani ya mwezi wa kumi na kubariki wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Ubarikiwe mpaka ushangae, na kufungulia baraka za Kristo na kufungulia damu ya Yesu.